Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama hakitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha, isipokuwa yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, akaja na moyo uliosalimika. Ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu leo zimekuwa ni benki za chuki, mafundo, husda, dhana mbaya, shaka, dharau, kibri dhidi ya ndugu zetu Waislamu. Kila mtu ajichunguze kama hizi sifa zipo ndani ya moyo wako. Kama sifa hizi zipo, basi elewa kwamba una tatizo kubwa sana na utakuwa na mtihani mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ndani ya moyo wako kumejikusanya maradhi haya na wewe unafahamu dhidi ya ndugu zako Waislamu, basi kusema kweli huu ni mtihani mzito. Mioyo ya aina hii, ndugu zangu Waislamu, haitakuwa na manfaa yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda na swala zako na ibada zako na zaka zako na haji zako, lakini wallahi kama moyo wako hauko salama kwa ndugu zako Waislamu, hizi ibada zako hazitakusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika na hizi sifa ambazo tumezizungumzia. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii rangi zenu, haangalii uzuri wenu, haangalii appearance, muonekano wenu, wala amwalikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii utajiri ulionao ni kiasi gani. Hivyo ni vitu kwa Mwenyezi Mungu havina maana yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Walakin innama yanzur ila qulubikum, hakika Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu. Haya mambo mengine yote hayana umuhimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chenye umuhimu ni moyo wako ukoje, na baada ya hapo ila amalikum, sasa ataangalia matendo yenu. Kwa hiyo moyo kwanza unaangaliwa usalama wake, usafi wake ukoje dhidi ya ndugu zako Waislamu, kisha ndo vinaangaliwa vitu vingine.